Kwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comment za watu bado ni nyingi sana hapa kwa baada ya Briana kuwa amezungumza kwamba bwana, ni kweli kabisa yeye pamoja na Harmonize wame break up, na hii hapa hivi yote ni kutokana na kila mmoja kuwa na interest zake, kama tu ambavyo Harmonize aliweza kusema kwamba kwanza walishindana kwenye place ya kuishi. Harmonize akawa anang'ang'ania huyu mrembo aishi Tanzania, lakini huyu mrembo akawa anang'ang'ania wakaishi Australia. So kila mmoja akawa anang'ang'ania paki. Hiyo ni reason ya kwanza, lakini reason ya pili ni kwamba Harmonize alimchana huyu mwanamke kwamba kuna mwanamke ambaye tuliachana naye pasipo kugombana naye, so hadhani kwamba kama ame move on, unajua zile, so muda wowote anaweza akarudi pale pa awali kwa mwanamke wa nyumbani. Kwa hiyo alimwambia hivyo. Kwa hiyo nadhani ukiambiwa hivyo kama mwanamke, I think unajua jinsi gani ambavyo una feel kwamba sasa niko na huyu mtu wa nini kama niko naye lakini bado anamhitaji ex wake. Sasa Briana amekuja kuthibitisha hilo, ni kweli wameachana, wame break up, lakini anashukuru pia kwa support ambayo alipata toka amekuja hapa Bongo. Anashukuru pia Watanzania ni wakarimu, lakini vile vile anamtakia maisha mema Harmonize katika safari yake ya muziki na mapenzi na vitu vingi kwelikweli. Tumsikilize hapo Briana akiwa anazungumza.
Hi everyone, it's Briana. I'm home in Australia at the moment. I just wanted to come on here tonight to confirm that yes, Harmonize and I have broken up and have been for a while now. Unfortunately, it didn't quite work out in the end, as I believed our priorities were a little bit too different for what we wanted in our lives. But we did have an amazing few months together. I'll never forget the memories that we shared, and I pray that he finds happiness and love and peace. And I miss my Tanzanian family so much. Thank you for everything, all the love you've shown me as a country and the city of Dar. Thank you. I'm sure I'll be back one day.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza, comment za watu ni nyingi. Huyu hapa akaja akasema kwamba nyie tatizo Makonde ni mtu adili, kaona akiwa na Briana kuna poa kaa uji wa mgonjwa. Anasema kwamba hakuna anayefuatilia, so ameamua jamaa acheze patapotea arudi kwa Kajala. Japo mwingine akaja akasema kwamba alikuwa hana nyota Harmonize kama Harmonize alivyotegemea sivyo ilivyokuwa kwa Briana. So watu wengi pia wanadai hilo na lionaona sana hilo kwamba Harmonize ameona Briana design kama anatoa yeye tu star, yani anampa, yani anatumia nguvu kumfanya dem ndo awe star, lakini yule mwanamke yeye yani hakuna chochote ambacho Harmonize ana gain kutoka kwake. Kwa hiyo Harmonize amestuka mchezo hapa, ndio bwana kama anapoteza tu muda, unajua zile. Haya bwana, mwanamke mwenyewe wa nchi za watu muda wowote akisema bwana mimi nachola nyumbani na kuwaje tena, unajua zile. So inakuwa kama yale mapenzi ya Sara pamoja na Harmonize. Mwisho wa siku sasa unaanza kuzaa hata nje na nini, mwanamke amechola Australia, amekaa kwa miaka hata miwili. Kila ukimpigia simu anakuambia familia imeniambia nitulie kwanza. Umeingia sasa kwamba ushirikiano wa kumshika miguu ama kwa sababu anasema kwamba asanteni sana kwa ushirikiano ambao umenipa support na nini mashabiki. Sasa kwamba kwani kaulizwa na nani? Anasema kwamba Kijeba mbona anahaha sana. Mwingine sasa kwamba pisi imeenda shule sana lakini Harmonize ameiacha du. Mwingine sasa kwamba mkataba umeisha wa kiki na hapajanoga kabisa. Anasema bora hata Sara tundo moja. Mwingine sasa kwamba mbona mimi sijaelewa, kumpa ushirikiano Briana, hebu watu waache bwana. Mwingine sasa kwamba du, naona aibu mie, kamaliza pesa ya huyu hata akibanda hana jamani. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Wasukuma wameturogea kaka yetu aise. Anasema Konde sie ninayemjua mimi huyu. Kwa sababu kwamba huyu demu alikuwa naye ni wa mkataba tu, mkataba so maisha, amechukua chake kurudi kwao. He is for Kiki. Huyu mwingine sasa kwamba ulisikia wapi star kaoa? Tumieni akili. Mwende mwenyewe mpaka leo hajaoa. Kwa sababu kwamba walipotongozana na kunyanduana walitushukuru.
Harmonize alisema hataki mwanamke wa Kitanzania, anaogopa watamtumia. Sasa inakuwaje tena wa nje pia akamshinda? Anahangaika kweli kama Israeli. Haya bwana, kwamba Harmonize pale airport alisema naogopa wanawake wa Kitanzania sababu nasikia najua ipo siku atashawishika, atapewa kitu kidogo atoboe siri za Konde Gang. Mwigasa kwamba itakuwa WCB Wasafi wanahusika pia. Jamani, jamaa anatia huruma sana. Kwa sababu kwamba huyu dem naye bwana, asante kwa ushirikiano wako mdogo. Kwamba asante kwa ushirikiano wako mdogo wangu. Sasa kwamba kama kawaida yetu jamani, kuchapa kwamba kuchapa kalilie mbele na suni tunarudisha majeshi kwa Kajala. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mbona kama hana nini? Kwamba mbona kama hata aumii. Mwingine sasa kwamba da, ushirikiano upi jamani wakati mkataba wako umeisha. Kwa sababu kwamba yani huyu bwana yani ukiona mbogo kapata mpenzi, kwamba ukiona mbongo kapata mpenzi mzungu jua ni mzee. Eti ukiona mbongo kapata mpenzi mzungu basi jua huyo demu ni mzee. Sasa kwamba da, mkataba umeisha wa kiki bwana. Haya bwana, kwa sasa kwamba kwani kaulizwa na nani? Umgia sasa kwamba da, mkataba wetu umeisha jamani. Kwa sasa kwamba nyie tatizo Makonde hamumfahamu, anafanya yote kwa sababu ya kiki. Kwa sababu kwamba maskini wa jina wangu ziwa limelala kwa kuchezewa na Makonde. Kwa sababu kwamba lakini amehakikisha amefilisi, kwamba lakini dada wa watu amehakikisha kwamba anafilisi pale alipokuwa. Huyu mwingine anasema kwamba du, kwa ushirikiano kivipi yani? Kwa sababu kwamba ila amesema anaweza kurudi wakati mwingine tena Tanzania, so tuendelee kusubiri. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu ambazo wamedondosha. Wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.